Ripoti ya sensa ya miti ya mwaka 2013-2014 imekadiria uwepo wa miti ya minazi ipatayo milioni 3.4, tofauti ya uwepo wa minazi milioni 5.7 iliyowahi kuwepo mnamo mwaka 1993 visiwani Zanzibar. Kutokana na ripoti hii, ukweli ni kwamba zao la nazi limepungua kuzalishwa visiwani humo, hali inayopelekea kwa sasa idadi kubwa ya nazi zinaagizwa kutoka maeneo mengine kama vile Tanga, Mafia na Kilwa, huku kiwango kidogo tu ndicho kinachozalishwa hapa Zanzibar. Kwa hali hii, bila shaka utajiuliza kwa nini nazi Zanzibar ziagizwe kutoka Tanzania bara, na je, inapofika sokoni itauzwa kiasi gani?
Sasa hivi mtu ukiwa na familia ndogo tu umetaka kutumia nazi chache ni tatu, hasa kwa sisi watu wa pwani ndio vitu tulivyozoea. Kwenye nazi hizo tatu, yani ukijikuta kwamba kila nazi imeuzwa bei rahisi, yani umeamua kuuziwa rahisi ni 1500, 1800, umeenda ng'ambo ndio utakuta 1400.
Tatizo lilokuwepo kwamba uzalishaji nao umepungua kutokana minazi ya zamani mingi imekuwa mipevu, kwa hiyo hakuna kama ndo minazi itazaa kama inapokuwa mikinda. Kwa uzao wake umepungua vile vile kutokana na watu wanavuna bila kupanda.
Sasa hivi ukiangalia ujenzi wa mahoteli nao umekuwa ni sehemu kubwa ya kuweza kuliumiza zao la nazi.
Visiwa vya Zanzibar kama vinavyotajika duniani kwa uzalishaji wa zao la karafuu, ndivyo ilivyokuwa ikitajika kwa uzalishaji wa zao la nazi kwa miaka mingi, zao ambalo hakuna mwananchi hata mmoja asiyeelewa umuhimu wake kwa maisha na uchumi wa taifa, kutokana na ilivyokuwa ikizalisha bidhaa za mbata, mafuta ya nazi na kazi nyingine zitokanazo na usumba kama vile mazulia. Lakini tunapozungumza miaka ya hii ya 2000, zao la nazi visiwani humu limeutambaa kabisa na kupungua hata kushindwa kukidhi mahitaji ya wakazi wake kutokana na nazi zinazozalishwa hapa Zanzibar. Kutokana na zao la nazi kupungua, hivi sasa Zanzibar kwa kiasi kikubwa huagiza zao hili kutoka sehemu nyingine kama vile Tanga, Kilwa na Mafia, ambapo husababisha bei ya nazi kuwa kubwa na kumuumiza kiuchumi mwananchi mwenye kipato cha chini, kwani hivi sasa nazi moja yenye ubora hapa Zanzibar utainunua kati ya shilingi 1500 mpaka shilingi 2000. Je, huku tumefikaje? Nimefuatilia kwa kina kutaka kufahamu kwa nini nazi ziagizwe nje ya Zanzibar na bei ya nazi iwe kubwa.
Tatizo sasa hivi yani tundo, yani uzao wa nazi umekuwa mdogo, imepungua nazi, ndio maana bei zake zimekuwa juu kidogo. Kutokana hata huko tunapoagizishia nje Mafia tunanunua nazi shilingi 1000. Alama yake mpaka ikikufikia hapa inasimama kama 180. Kwa hiyo inakusimamia nazi shilingi 1180. Kwa hiyo kuna mbovu zinatoka, kuna nyingine utauza chini ya bei. Kwa hiyo lazima nazi kubwa iuzwe 1400. Ndio maana nazi imekuwa bei juu. Tatizo lilokuwepo kwamba uzalishaji nao umepungua kutokana minazi ya zamani mingi imekuwa mipevu, kwa hiyo hakuna kama ndo minazi itazaa kama inapokuwa mikinda. Kwa uzao wake umepungua vile vile kutokana na watu wanavuna bila kupanda. Kutokana na wenzetu Mafia kimekuwa kama ni kilimo chao biashara. Kwa hiyo imepungua, imepea, watu wanapanda, kwa hiyo ndo maana unakuta nazi inachukua nje na Unguja imepungua.
Mimi nanunua 1400. Sasa ikinunua 1400 itanilazimu niuze 1500, 1600 nipate shilingi 100 ama 200 ya kula.
Si hayo tu, pia inaelezwa kuwa minazi inakatwa sana na haistawishwi kwa wingi kama zamani. Je, hivi ni kwa nini minazi ikatwe?
Ni shughuli za kibinadamu pia, shughuli za kibinadamu, maisha, fursa zimeongezeka, na kuongezeka kwa fursa, athari za uchunani, athari za mambo mengine yatatokea. Kwa hiyo sasa hivi Mwenyezi Mungu ajalia nchi yetu uchumi wake unaendelea kuimarika, lakini pamoja na kuimarika huko, lakini athari katika maeneo mengine yanatokea. Sasa hivi ukiangalia ujenzi wa mahoteli nao umekuwa ni sehemu kubwa ya kuweza kuliumiza zao la nazi, kwa sababu sasa hivi ukiangalia takribani, kwa mujibu wa taarifa tunazokuwa tunazipata, mnazi sasa hivi umekuwa na thamani kubwa katika kutengeneza furniture, hasa katika mahoteli ama katika masuala ya kwenye masuala ya utalii. Kwa hiyo ukienda kwenye hoteli, takriban hoteli zote za Zanzibar, furniture unaokwenda kuikuta imechukua nafasi kubwa ni furniture ambazo zinatokana na minazi.
Sasa hili pia nalo na thamani ya furniture hizo zinazotokana na minazi imekuwa na bei kubwa ukilinganisha na furniture za miti mingine au aina miti mingine. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo inapelekea hata ile miti badala ya sisi hata tukiwa na kasi kubwa ya kuotesha, lakini bado na kuna kasi kubwa ya ile ambayo imeshakuwa muda mrefu inaondoka nayo kuelekea kwenye moteli na kwenye matumizi mengine.
Lakini sio wawekezaji tu ambao hutumia minazi kwa ajili ya kutengeneza vitu vya samani, bali hata wazawa wenye uwezo hupendelea samani hizo kwa sababu zinakuwa na muonekano wa asili unaovutia machoni.
Mti wa mnazi tunaupenda zaidi hasa kwenye mazingira ya kimahoteli, kwa sababu huwa wenzetu wakija hapo wanapenda kitu kuonekana katika uhalisia, yani natural. Na mnazi, ukikuta mnazi ambao umekomaa, mara nyingi unatengeneza kitu kama weusi weusi hivi. Kwa ule weusi weusi unatengeneza kitu kama kiini fulani. Kwa na ule mnazi unapokuwa umekomaa vizuri, unapofanya finishing vizuri, kuna vitu vinakuwa kama kucha kucha hivi, vidoti vidoti ambavyo vinakuwa vinaonekana. Kwa ile hali na kwa wageni inawavutia sana. Na ndio maana ukikuta katika mazingira ya mahoteli, furniture nyingi utazikuta za mnazi.
Ukweli utabaki kwamba ikiwa hali hii itaendelea kubaki hivi, mwananchi mwenye kipato cha chini ataendelea kuumia kiuchumi, kwani wakazi wengi wa visiwani nazi kwao ni muhimu kwa matumizi mbalimbali, ikiwa ni kupata mafuta ya nazi, mbata na kuitumia katika kuunga vyakula mbalimbali. Kwa kuliona tatizo hili la kupungua uzalishaji wa nazi visiwani Zanzibar, ndipo sasa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inakuja na mikakati madhubuti ya kulinusuru zao la nazi lisipotee visiwani humo.
Jitihada ya kwanza ni kuhakikisha kwamba tunaendelea na mkakati wa kuendelea kuotesha miche mipya ya minazi ama minazi kwa kiwango ambacho tunaweza kitatusaidia. Na hii programu hii ni kwamba tunaitekeleza sisi kazi yetu katika nasari zetu ama katika vitalu vyetu, tumekuwa sisi tukiatika miche ama nazi kwa ajili ya miche, na hatimaye tukishafika msimu yakishakukua ya kupanda kwenye mashamba, tuna jitihada za kuwagaia wakulima wetu. Takribani tunasema kwamba kwa mara nyingi tunakwenda kwa utaratibu wa kibu na kutoa free of charge, kwa maana kwamba hakuna tozo.
Lakini pia sio vibaya tukaiga mifano mizuri kutoka kwa wenzetu wa Tanga, namna ya utaratibu wao waliojiwekea katika kulinda zao la nazi.
Mimi nilikozaliwa kiasili, mimi ni mtu wa Tanga na nimekuwa kwenye wilaya moja ya Muheza. Kipo kijiji upande wa Umamani kinaitwa kwa Mnazi. Wao nakumbuka wakati sisi tunakuwa walifanikiwa, iliwekwa kama mwiko na kijiji kizima, kwa sababu jamii ya kijiji kile labda wengi walikuwa ni jamaa wana ndugu kwa asilimia kubwa, ni mwiko kukata mnazi. Huo mnazi mpaka ukatwe, ina maana kwamba watu wa kijiji wamekaa, kamati ya kijiji kutoka mwenyekiti wamekaa na wamejiridhisha kwamba umefikia umri wa uzee, haufai. Na wakati unakatwa unajua kuna mnazi mwingine unapandwa. Hawakuwa na kilimo hiki cha minazi ya kisasa ya miezi 6, bado minazi ilikuwa ni ile ile. Kwa hiyo kwa kuthamini kwao au kwa kupenda kwao vyakula hivi vya nazi, hiyo ilikuwa ni sehemu ya kanuni zao za kijiji peke yake. Utakata mnazi pale kamati ya kijiji itakapojiridhisha kwamba huu mnazi ni wa kwako kwenye shamba lako, lakini kamati lazima ijiridhishe kwamba huu mnazi kweli umezeeka na umetosha. Hapa kijiji kinaitwa kwa mnazi, unakutana hivi. Na lazima utalazimika kutafuta mbegu ya kupanda tena hapo, kwa sababu wenyewe ndio kitu ambacho wanakitegemea. Nadhani sehemu nyingine wangeiga hii hatua, ingetupunguzia makali ya hizi bei za nazi.
Na wafanya biashara wa nazi, je, wanataka nini kifanyike?
Mi nadhani kwa ushauri wangu mie, nadhani kama kuna wa manispaa, kuna wakulima wale ambao walioteuliwa katika kitengo cha kushughulikia nazi, mfano mambo ya mazao, au sio? Wazuie tu wakulima wasitumie makoroma, kwa sababu hiyo ndio nazi yenyewe. Sasa hiyo ndio nini? Ndio nazi yenyewe. Kwa hiyo akileta mikoroma kule inakuwa hakuna nazi tena. Sasa atatulia, inabidi nazi tuagizie nje ya nchi sasa. Sasa hatuna nazi.
Watu wahamasishwe kwenye uzalishaji, wapandikize minazi, wafanye kama biashara soko yani. So ili mradi ilikuwa minazi watu wameachiwa na babu zao, mtu kalikuta shamba hakuna tena kuendelea kuzalisha, anatumia ile ile. Na unajua minazi inakwenda inafika kipindi inachoka, kama unavyoona binadamu anachoka na minazi inachoka. Ikishakuwa mipevu haiwezi kuzaa kama ilivyokuwa mikinda. Kwa hiyo kikubwa hapo watu waendelee kupanda mingine.